Asifiwe, ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi chetu cha Saa ya Faraja katika Kristo, mahali popote ulipo unapotutazama, na tunaleta ujumbe wa neno la Mungu katika sehemu ya 4 ya somo letu linalohusu macho ya rohoni, na tulishafundisha sehemu ile ya 3, tukaona baadhi ya mambo ambayo ukiyafanya macho yako ya rohoni yataweza kufunguliwa na yataweza sasa kuona. Na tulisema kwanza, jambo la kwanza ni lazima umpokee Yesu. Jambo la pili ni lazima ukubali uombee ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yake kuna nguvu, na macho yako yanaweza yakawa yapo, lakini yanakuwa hafifu, hayaoni vizuri. Lakini kitu kingine tulichosema, tulisema ni lazima pia uwe unasoma neno la Mungu, kwa sababu neno ni Mungu. Lakini leo sasa tunataka tuingie kwenye sehemu ya 4 ya somo hili ambayo tunajaribu kuangazia mambo ambayo yanazima macho ya mtu ya ndani ni nini. Macho yako ya ndani yanazimwa na nini? Unaweza kukuta yanaona sasa, lakini ulikuwa unaona maono ulivyookoka, sasa hauoni tena. Ni nini kilichotokea? Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinapofusha macho ya ndani ni dhambi. Ukitenda dhambi, macho yako yanazima, kwa sababu anayewasha hayo macho ni mtakatifu, na ukitenda dhambi huwa anakuacha na hakusikii na hakutazamishi. Kwa hiyo ukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Habakuki sura ile ya 2 mstari wa 1 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu. Bwana akanijibu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Kwa hiyo usiposimama katika zamu yako vizuri, usiposimama katika zamu yako, kama ni muombaji ukaomba, ukalinda utakatifu, macho yako yatazimwa na dhambi, kwa sababu sasa anayeleta haya maono ni Mungu, na Mungu ni mtakatifu, na Mungu ni roho, nao wamwabuduo wanapaswa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo jifunze sana kuishi maisha ya toba. Tubu mara kwa mara na kuomba utakaso ili kuyalinda macho yako, kama vile macho yako ya mwili yalivyo. Vumbi ikiingia, unaona umepewa kope kwa ajili ya kulinda vumbi isije kaingia kabisa macho. Lakini kuna mambo mengi, kuna maeneo mengine ukipita kwenye moshi unaona macho yako yanatoa machozi. Kwa hiyo kuna vitu vya kuviepuka. Epuka dhambi kabisa, na ukigundua umeanguka katika dhambi, tubu, kwa sababu Mungu wetu amejaa rehema na neema. Katika Zaburi ya 103 anasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa rehema. Na ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ya 59, Isaya sura ya 59 ameeleza kuanzia ule mstari wa kwanza kwamba sikio la Mungu sio zito kusikia, wala yeye mkono wake si mfupi, lakini maovu yetu yametufarakanisha sisi na uso wake, wala hataki kutuona wala hataki kutusikia, kwa sababu mikono yetu imejaa unajisi, tumewaza vibaya. Kwa hiyo dhambi ni mbaya sana. Ukitenda dhambi inakufarakanisha na Mungu, inakutenga na Mungu, na ikikutenga na Mungu inakutenga na nuru, kwa sababu Yesu ni nuru ya ulimwengu. Na ikikutenga na nuru, kinachoingia ni giza, na giza likiingia linafunika macho yako ya ndani, linafunika kabila lako, linafunika taifa lako. Na ukisoma katika kile kitabu cha Isaya sura 60 inasema kwamba maana giza litafunika kabila za watu. Kwa hiyo giza linakuja linafunika kabila za watu. Kwa hiyo ukisikia kabila, maanake ujue kama kuna kabila ujue.